Ni visa vilivyokuwa mazoea machoni mwa Wakenya, polisi wakionyesha unyama dhidi ya raia wa Kenya. Na hivyo basi katiba mpya ilipopitishwa na idara ya polisi pia ilihitajika kuwa na mabadiliko makuu. Ukweli ndio huo, na riposa kwenye mkutano na wanahabari, mwenyekiti wa tume ya utekelezaji wa katiba Charles Nyachae ameikumbusha idara ya polisi kwamba darubini yoyote inapomulikwa kwa polisi sharti ifanywe kwa uwazi.
If there is to be vetting, this is vetting which is going to be done by the National Police Service Commission when it is established.
Baada ya machafuko yaliyokumba nchi mwaka wa 2008, polisi walilaumiwa pakubwa kwa mauaji ya raia kiholela.
Si afadhali uchukue live weke hapo. Wapi live? Si live iko na ile jamaa. Live ziko mingi. Wapi?
Na hivyo katiba mpya inayo mabadiliko ambayo hayajawasaza polisi. Aidha,
Either the Commissioner of Police has not read the Constitution, or the Commissioner of Police has not moved on insofar as the letter and spirit of the Constitution is concerned.
I do not believe that the composition of the police as it is right now, under the leadership that it has right now, can vet the police officers. They are themselves interested in the outcomes. The Kenyan police does not need small amendments. It needs a complete overhaul, and so does the security agencies in this country.
Ufisadi uliokithiri kwenye idara ya polisi umeipaka tope, na sasa maafisa waliopitia mchakato wa kupigwa darubini na hatimaye kudaiwa kupitishwa kuwa bila doa itawabidi wafikirie tena baada ya msimamo mkali wa kikatiba uliochukuliwa na tume ya utekelezaji wa katiba na ile ya utetezi wa haki za kibinadamu.
As the Commissioner of Kenya Police,
Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
faithful and bear true allegiance.